Inasema nini? Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa makuu usiyoyajua. Inasema nini? Isaya 1:19. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Inasema nini? Zaburi 95 mstari wa 6. Njoni tusujudu, tupige magoti kwa Muumba wetu. Inasema nini? Esta 16 mstari wa 4. Twendeni maombi ya siku 3, tutaingia kinyume, nitaingia kinyume na mfalme. Inasema nini? Niite, inasema nini? Mathayo 7 mstari wa 7, 17 mstari wa 5. Alaaniwe mtu yule amwabudue mwanadamu. Mathayo hiyo hiyo. Ukigonga gonga utafunguliwa, ukibisha, ukifanya utafanyiwa. Mithali 26, 27, 26. Asimbaye simo atatumbukia mwenyewe, naye apingirisaye jiwe litamrudia. Kwa hivyo mwanadamu ama mtu ulio chini ya jua, usifanye kinyume na amri za Mungu, maana Mungu pekee ndiye Mungu wa haki na kweli, anayeweza akakuongoza ukitaka kuongozwa, anayeweza akakunawirisha na kutia moyo. Ni kuambia ya kuwa yanawezekana yote ambao ulijaribu kama wewe ikashindikana. Kuna yule mtimishaji wa mambo yote yale unatamani, na si utamani mpaka ushikwe na depression, maana kuna tamaa inakuwa ni fikra, na kufikiri utapatwa na ugonjwa wa moyo, sukari, pressure na mambo mengineo yanaweza yakadhuru mwili. Ni kitu ambao nilielewa na nikajua. Kuna siku nilikuwa nikienda kila siku chemist, lakini nilipoelewa kumbe mambo mengine tunajitakia wenyewe na ni mambo ambayo tunaweza kuepuka ukiamua kuepuka, ukitamani kuondoka kwa yale mabaya, ukitamani kuondoka kwa yale ambayo yalifuata mababu na mababa, ukiamua kuondoka kwa ufukara, umaskini na vituko vya dunia hii, ukiweza kuokoka, kusimama imara na haki na kweli, naye anasema wataka mabaya, wataka mazuri, ni wewe unjichagulie. Wembamba ni wewe unjichagulie. Unono ni wewe unjichagulie. Urefu na ufupi Mungu anaweza akakuachia. Maana unaweza saliwa ukiwa mfupi, lakini fikira yako ni njema. Naweza saliwa ukiwa mrefu, lakini fikira yako ni ya Mungu, ni ya Yesu Kristo. Kupigwa kwake tulipona, kumwaga damu yake tukaoshwa dhambi. Kwa nini mwanadamu usipenduke? Kama mimi nilipenduka, ni nani wewe? Ni nani aliye ndani yako? Ni nani anayekufuatilia? Ni nani anayekuharibia? Ni nani anayekupotosha? Ni kufikiri sana. Ni nani ambaye anakushawishi? Walikuambiaje wakati wa ndoto, wa maono, wakati umeamka, unafanya kitu yoyote kile, wanakuonyesha huwezi unawiri, wanakuonyesha huwezi wini, hauwezi patikana, hauwezi pata jambo njema, hauwezi ukaongoza. Unajiona kuongozwa tu, unajiona kuajiriwa tu. Hata mimi nsaajiriwa miezi 11 na hawakunilipa mshahara, wakawa wanataka kunipa 2,000 na nikakataa, na kule nilienda nilawiri, nilifaulu, nilishinda, nilishinda ufukara, kashinda umaskini. Nikiwa natembea na baskeli nilitamani kuendesha gari na niliendesha kwa sababu nilitumaini na nikahusisha Mwenyezi, naye akatenda makubwa makuu yasiyopatikana kwa mwingine ila kwake mpekee. Mtu wa Mungu, si ubarikiwe kwa hayo. Hadi next time. Shalom, my viewers, my viewers. Tuonane tena. Nami nitakutia moyo na wewe utapata moyo, ninaamini. Ninaamini utapata moyo. Utainuka tu. Utainuka tu, utafaulu tu.
Utawini, watashangaa na wewe. Na ukiona wanakuangalia na macho ni kama macho yoni, ukiona wanaongeza meno ujue kimeumana kwao. Wameshindwa, umepita na njia gani? Na Mungu akubariki.